Mwanamke kahaba alipokwenda kule kisimani ili akateke maji. Alipofika kule kisimani alikutana na Yesu. Akili yake ikamwambia amempata handsome boy. Kalembua jicho lake kamtazama, akijua amepata handsome boy, amempata handsome boy. Kalembua jicho lake kamtazama, akijua amepata handsome boy, amempata handsome boy. Yesu kamwambia, nipe maji ninywe. Naye akasema, mimi sina maji. Yesu kamwambia, kamlete mumeo. Naye akasema, mimi sina mume. Kalembua jicho lake kamtazama, akijua amepata handsome boy, amempata handsome boy. Kalembua jicho lake kamtazama, akijua amepata handsome boy, amempata handsome boy.
Yesu nipe maji.
Yesu nipe maji.
Oh, nipe maji.
Maji ya uzima.
Baba nipe maji.
Yesu nipe maji.
Baba nina kiu.
Maji ya uzima.
Baba nipe.
Yesu nipe maji.
Oh, kiu ya ule.
Maji ya uzima.
Kiu ya uzinzi.
Yesu nipe maji.
Baba nipe maji.
Maji ya uzima.
Baba, Baba.
Yesu nipe maji.
Nataka kupona.
Maji ya uzima.
Yesu, Baba.
Yesu nipe maji.
Baba nipe.
Maji ya uzima.
Baba naja.
Yesu nipe maji.
Oh, niokoke.
Maji ya uzima.
Watu wakujue.
Yesu nipe maji.
Haleluya.
Maji ya uzima. Kalembua jicho lake kamtazama, akijua amepata handsome boy, amempata handsome boy. Kalembua jicho lake kamtazama, akijua amepata handsome boy, amempata handsome boy. Kalembua jicho lake kamtazama, akijua amepata handsome boy, amempata handsome boy. Kalembua jicho lake kamtazama, akijua amepata handsome boy, amempata handsome boy.
Haleluya, haleluya! Sikiliza mpendwa, nikuambie habari njema za ufalme wa Mungu. Tunakwenda kumsoma huyu habari za mwanamke Msamaria tunayemwimba. Huyu ni mwanamke alikuwa katika mji wa Samaria. Hakika maisha yake yalikuwa si mazuri, ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu. Lakini siku moja akakutana na Yesu pale katika kisima cha Yakobo. Baada ya kukutana na Yesu, Yesu alimwambia habari.
Kutana na mwanaume aliyezijua habari zake zote na amepona. Haijalishi hata wewe maisha yako hayakuwa salama, haijalishi maisha yako yamekuwa ni mabaya, haijalishi wanadamu walikuwa na kucheka na kukudharau kwa sababu ya maisha yako, yuko Yesu aliyechukua fedheha na aibu zako zote. Alimwaga damu yake akatundikwa msalabani ili aibu zako zote zikaondolewe, aibu zako zote zikaishe na heshima yako irudi. Sasa nataka nikushauri ya kwamba ndugu mpendwa, unasikia habari hizi, badilisha maisha yako, maana hakuna dawa nyingine ni kumpata Yesu. Maisha unaoishi ni maisha mabaya. Bila Yesu utaangamia, bila Yesu utakwenda jehanamu. Lakini yuko Yesu aliyesalimisha maisha yetu. Tukienda kusoma katika Isaya 1:18 inasema ya kwamba haya, njoni tusemezane, asema Bwana, haijalishi dhambi zako zimekuwa nyekundu, naye atazibadilisha kuwa nyeupe kama theluji. Ndugu yangu mpendwa, hii ni salamu ya upendo kwako. Yesu anakupenda. Yesu anapenda abadilishe maisha yako ili ukaurithi uzima wa milele. Naomba ukate shauri, uokoke, umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako kama yule mwanamke Msamaria. Haleluya, haleluya! Pokea salamu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Yesu nipe maji,
Haleluya.